Nazidi kuzungumza na Madam Strong. Kumbuka kwamba kipindi ambacho nakitazama kwa sasa ni E-Stories ikiwa na mimi Kaka Isa. Kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kujua maisha ya masuperstar. Na leo kwenye nimesema kwamba siku ya leo kwenye E-Stories tuko na superstar, tuko na celebrity, tuko na mwigizaji ambaye anakwenda kwa jina la Madam Strong. Nilikuwa najaribu kutafakari jina lako, jina lako lina uzito, si jina tu la kawaida, ni jina ambalo lina ujumbe mzito sana. Unapozungumzia Madam Strong lina maana kubwa.
Ndiyo.
Mimi nikilitazama naliona jina kubwa sana. Hebu niambie kitu gani ambacho kitu ya kwanza kinakujia kwa akili kwamba katika majina yote ukasema acha nichukue Madam Strong, ilikuwa ni kitu gani hivi?
Jina hili kweli watu wengi wananiuliza kwa nini nilijiita Madam Strong.
Mhm. Yeah.
Lakini jina hili sikulichagua mimi bali ni babangu cause ni mitihani nilipitia na hiyo mitihani alhamdulillah nikaipiga teke, ndio maana akanambia you supposed to be Madam Strong.
Okay. Ah. Okay.
So nikasema sasa hili jina ndio lanifaa, ndo nikaendelea kujiita Madam Strong.
Mm. Oh, so ni jina ambalo yani li kabisa yani mizizi yake limetoka kwa bi mkubwa.
Kwa mzazi wangu wa kiume, yani babangu.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, ilikuwa ni mitihani gani?
Ni mitihani tu ya kidunia, ya kilimwengu hivyo, ya kimaisha.
Okay. Okay.
Ndio.
Nice sana. Hivi ukiwa kwenye watu wengi alafu ukipata nafasi ya kujiintroduce kwamba unataka ujiintroduce wakujue, huwa unajiintroduce kivipi?
Ndio. Ya, mimi ni Muna Mohamed na also ni content creator and actress, pia ni mwanafamilia, ni mzazi wa mtu fulani.
Mhm. Okay. Oh.
Ya, na jina langu ni hilo, jina langu ndio hilo Muna Mohamed. And pia unaweza kuniita hiyo Madam Strong.
Okay.
Sana sana katika social media ninatumika Madam Strong, lakini huwa ni Muna Mohamed.
Mm. Okay. Umesema wewe ni content creator na mwigizaji.
Ndio.
Hivi ni nataka tuzungumzie journey yako kabisa kwamba mimi nimeamua kwamba sasa nikuwe content creator ama nikuwe mwigizaji.
Ndio.
Hivi hii journey yako unaweza ukaizungumziaje mpaka kufikia sasa hii?
Ya, mimi kwangu mimi mwenyewe najizungumzia, niliamua kuwa content creator kwa sababu nilipokuwa bado hakuna hii TikTok, nilikuwa napenda sana uigizaji, nilikuwa napenda sana Kanumba.
Okay. Yeah. Mhm.
Pia naweza kukaa nikasema, ai jamani Kanumba sangefanya hivi hivi, ama mimi mwenyewe kwa nikiangalia movie vile, nilikuwa nasema hii movie na mimi nitafanya kitu changu, nikifanya kiwe hivi kiwe hivi.
Yeah. Ah, okay.
Sasa lakini tulipopata chance ya TikTok hizi kutokea, nikasema acha na mimi nijitoe mhanga na watu wajue kuwa niko na kitu fulani.
Mm. Mm. Okay.
So nikaamua. So naona ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
So kabla tuingie kwenye content creator, umesema kwamba ulikuwa unaigiza, unapenda sana kuigiza ukiangalia movie za Kanumba, movie ambazo zinakupatia ushawishi mkubwa kwamba pia mimi na lazima nifanye hichi. Labda hiyo time ulipata nafasi labda ya kufanya 1 2 1 2 at least kuona kwamba kidogo napiga hatua, si kwamba tu natamani, lakini kuna kitu ambacho nakifanya.
Hiyo time sikupata.
Okay.
Nilikuwa ni skuli tu, nilikuwa tukienda tukiigiza giza hizi drama, tukicheza cheza hizo peke yake, lakini hiyo time ilikuwa watu wengi ilikuwa hawajaonesha vipaji vyao.
Naam. Yeah, true.
Maana TikTok, hii TikTok ndio mlifanya kila mtu amejionyesha.
Mm.
Sasa lakini time za hizo nyuma ilikuwa hakuna.
Mm.
Sasa ilikuwa ni mimi tu mwenyewe nikae nifikirie hivi hivi, alafu iendelee hivyo hivyo.
Mm.
Lakini chance ilipokuja ya hii nikasema acha niweke uoga kando na mimi nioneshe, hata kama bado nitaonekana siko sawa, lakini najua inshallah nitakuwa sawa.
Mm. Yeah. Okay. Ndio sasa ukaingia TikTok sasa rasmi.
Ya, ndo nikaingia TikTok ndo nikaamua hivyo.
Kabla uingie TikTok kuna mtu labda ulikuwa unamtazama unasema bwana mimi nitataka niwe kama huyu. Tukiachana na Kanumba.
Yaani mtu alikuwa mimi nikimtazama sana.
Ah.
Siwezi kusema ati kwa ati saizi ndo bosi wangu.
Ah.
Nilikuwa nampenda sana Bujra.
Okay.
Ilikuwa nikiingia huko nasema natamani mimi ni Bujra anipe nafasi niwe pamoja na yeye niweze kufanya vile vitu anavyofanya yeye.
Mhm. Okay.
Yeah, nikang'ang'ana, yani nilikuwa kila wakati nasema mimi yani akiposti kitu mimi ndo anapenda kuangalia. Sasa kwa ningemwambia mamangu, mami napenda nani nije nifanye na huyu mwanamume.
Mm. Ah.
Yeah, sana na vile na wale kina Nura Msomali wakiwa kina Sofia Roni.
Alikuwa anakuvutia sana. Okay. Oh, wakati huo walikuwa bado akina Sofironi bado wako.
Sasa ilikuwa bado yeye wapo kina Beka hivyo, ilikuwa nikitamani sana niwe na
Okay. Okay. Ah. Ikaje fikaje mpaka ukakuta kwamba sasa hii acha nifanye kazi na Bujra?
kwanza, yani mimi kuingia katika TikTok, yani kuwa nianze ili kujulikana, niliwahi kufanya, nilimtafuta Muhammad huyu ambaye anajiita mume wangu.
Mm. Mhm. Muhammad, okay. Ah.
Ndio mara kwanza, yani kama yeye ndo alinionyesha ulimwengu wa TikTok.
Okay.
Ndio nilianza kufanya naye, nikafanya fanya naye, basi nikaona bado mimi nahitaji kufanyaje, kuvuta hatua mbele.
Mhm. Yeah, sure.
Ya, nikamtafuta Madundo. Na alhamdulillah Madundo pia hakukataa.
Okay.
Ah.
Ya nikaenda nikafanya na Madundo, nikafanya na Madundo, nikafanya Madundo, ndo pale Madundo akasafiri akaenda Tanzania. Nikasema kama Madundo ameenda Tanzania, mimi siwezi kukaa hivi hivi, maana ukikaa nao pia unakaliwa.
Okay. Mm. Okay.
Ndo nikabidi nimtesti nani? Bujra. Nikasema acha nijaribu.
Ah, so uliamua sasa acha nimtext.
Ya, acha nimtesti Bujra.
Okay.
Nikasema acha mimi nijaribu kama akitikia message yangu ni sawa.
Yeah, sure.
Nikamtesti Bujra, hakuni reply, lakini kuna siku nikaingia online nikapata Bujra amereply, nikasema wa ile kitu sasa ndio hii.
Mm. Ah.
Akanambia tayari nakuhitaji Likoni.
Uh-huh.
Yaani kazi ya kwanza mimi kufanya na Bujra ni nilikwenda nikafanya na Tilalila.
Mm. Okay.
Kama mimi ni dadake Tilalila na Bujra ni mume wangu, tukaenda Likoni na yule mzee Majid.
Mm. Okay.
Ndo mara kwanza nakutana na Bujra na mke wake, ndo na siku hiyo akanambia ni shoot.
Kashoot. The same same day kwamba unakutana na Bujra na ndio siku ya kwanza unaingia location una shoot.
Ya ndiyo, nikashoot.
Okay.
Nilikuwa niko na uoga, pia alikuwa na zile story story kwa zikiendelea, nasema we mimi nitatoboa kweli, lakini alhamdulillah nikafanya na ile kitu ilipokelewa vizuri.
Mm. Ah. Eh? Sure.
Sasa hapo ndo nikaendelea kuendelea na Bujra.
Mm. Tuzungumzie first time yako kwamba umemtext Bujra amekaa hajajibu mpaka ameingia live. Hiyo time alikuwa bado hajajibu, kwa akili yako ilikuwa ni kitu gani ambacho kinakuja kwa akili wakati umemtext hajajibu alafu unamkutana naye ako live? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia kwa akili?
Mimi nilisikufikiria mingi, maana nilisema wacha nijaribu, kwa sababu wajua mtu akiwa tayari anaonekana huwa mtu yuko busy.
Aha. Sure.
Alafu kuna wale wengine ambao waweza kumtesti mtu alafu asikujibu.
Mm.
Nikasema hapa nipatapotea.
Okay.
Akinijibu ni sawa, asiponijibu nitasema alhamdulillah, itakuwa riziki yangu bado.
Ah. Ah.
Sikuwa natamani kuwa, sikuwa na ile tamaa kuwa ati atanijibu hapo hapo.
Yeah.
Wajua ukiwa na kitu sati u give up mapema. Leo nimemtest asalamu alaykum hakuitikia, ni unakaa mtu tena siku ya pili unatest hivyo hivyo.
Ah.
Ndio hata inaweza kuwa mtu anaona ile message yake lakini anakupima akili kuwa wewe unahitaji.
Yeah, true.
Nilikuwa nimtest nataka kufanya kitu na wewe. Mwisho nataka kufanya kitu na wewe.
So haikuwa ni text moja yenye ulimtext na ulimtext nyingi sana.
Yeah, nilikuwa namtest nataka kufanya kitu na wewe. Sasa hapo ndo sasa ndo akabidi ani reply. Kuni reply tayari ndo akaniita location Likoni.
Mm. Okay.
Ndio.
Ah, fiti sana. Nafikiri hicho ndo kitu kizuri. Turejee kwa Moha ambao umesema ulikuwa unafanya kazi na yeye, unasema yeye ndo alikuleta kwenye huu ulimwengu kabisa kwamba tukutambue zaidi.
Ndio.
Labda tu wakati ukiamua kwamba acha nimtext Bujra, kwamba ni kitu ambacho ni idea yako, unasema acha nimtafute Bujra, ama ulikuja ukakaa na Moha ukasema mimi nataka kufanya kitu fulani?
Hata Moha hakujua.
Okay.
Ni akili yangu mimi mwenyewe nilikaa nikasema wacha mimi nitafute mwendo mwingine kwa sababu bado nahitaji kuonekana, nahitaji kutafuta maisha.
Okay. Wakati huo ulikuwa bado unafanya kazi na Moha?
Yeah.
Okay.
Nikamtesti mpaka hiyo kunitikia, nikaenda nikafanya, wenyewe pia walishangaa. Ah, umeenda kufanya na Jimbo Media? Nikamwambia eh.
Ah.
Ah, basi hongera hivyo.
Hakumind Moha kuona kwamba tunaanza na wewe, tunaanza kufanya na wewe sasa hivi
Haku mind, but kuna pacha watu wengine walikuwa na ile kwa nini umeondoka sijui nini, lakini Moha haku mind, maana alikuwa ni Moha na yule Yapsodi.
Okay.
Ya ndio haku mind, akasema basi ni hivyo wewe basi tulikuwa tukuonaona lakini ulikuwa unakaa na sisi, lakini wewe akili yako inapiga pale parefu sana.
Mm. Ah, yeah.
Sasa wewe ni mtu mwingine tofauti yani hivyo sasa.
Okay.
Ani
Hawakuona kama unawasaliti ile kwamba sasa mbona unatoka bana hivyo, si bado tunakuhitaji alafu unaenda.
mimi kwangu hawakunionyesha, lakini sijui kama huko nyuma ilikuwaje.
Okay.
Lakini kwangu mimi walikuwa sawa na mpaka saizi tunaongea na wakawa kwa mama support.
Okay.
Endelea kuwa na bidii, endelea kufanya hivi hivyo.
Nimekuuliza hili swali kwa sababu nafikiri kuna story ambazo zilikuja nyuma pazia kwamba ni kama ulisaliti wenzako kwa namna fulani hivi kwamba kwa sababu hiyo time wewe unatoka unaenda kufanya kazi na Bujra, the same time mlikuwa mko na project ambayo mlikuwa mnafanya na hiyo project ulikuwa kama main character, lakini bado ukaondoka ukaenda kwa mwingine, so ikawa kwa namna fulani ikawa kama umetengeneza picha kwamba umewasaliti wenzako.
Ndio. Kuni project na Moha mimi siku si nilifanya sikuwa main character. Main character alikuwa ni mwingine.
Okay. Ah.
Ya kuna maneno maneno fulani pia alikuwa akiongelelewa. Nilikuwa nimeondoka kwa group, sijui nini. Hiyo ni lazima utasemwa.
Okay.
Hiyo ni lazima.
Okay.
Ya, na lakini nikasema mimi ni maisha yangu mimi mwenyewe.
Ah.
Nahitaji kusonga mbele, siwezi nikaja nikakaa na wewe.
Mhm.
Alafu nikaona kila siku tunakaa tu hakuna kitu tunafanya.
Okay.
Kama nahitaji kitu heri ni nikitafute. Sasa nikaamua, sasa nikasema wacha watu waongee, lakini mimi yangu yananiendea.
Yeah, sure. Ah. Hivi experience yako ya kufanya kazi na Moha ilikuwaje?
Nikasema hivyo. Moha Iko vizuri.
Okay.
Ya, iko vizuri sana alhamdulillah. Alafu pia ni mtu mwingine safi sana.
Mm.
Mpaka sasa tunaongea, yaani nasema Muhammad ni kama family kwa kwetu anakuja, mamangu anamjua, so ni mtu.
Oh, sure. Kabla ukutane na Bujra akili yako ilikuwa inakwambia kitu gani? Na baada ya kukutana na Bujra akili kuna vitu gani ambavyo uliviona?
Ya, mimi kukutana na Bujra kwanza, kwa mara ya kwanza niliona Bujra ni mkali.
Yeah. Okay.
Ya, ni mkali. Alafu maybe niliona kwamba sio mtu wa kupiga story. Ya, hivyo.
Ah.
Alafu pia niliona kuwa maybe nikifanya hichi kitu na Bujra, kweli Bujra atakubali, ataona mimi kuwa naweza.
Ah. Okay.
Nilikuwa niko na ile wasiwasi.
Sure.
Labda inaweza kuwa nikifanya naye saa hizi, alafu mwisho aseme, ah, huyu hajui chochote, huyu alikuwa yeye ni test hivyo, nilikuwa niko na ile uoga.
Ah, yeah, okay. Mm.
Ndio, lakini haikuwa hivyo.
Okay. Ukajua ushaongeza moja sio?
Nikashangaa.
Eh.
Alafu then nikaja nikiangalia account nikaona kile kitu kimetupwa pale.
Ah. Ah.
Nikasema alhamdulillah, hii kitu iko sawa.
Kaiangalia pale, ukasoma comments.
Nikaanza kusoma comments, ilienda faster.
Ah.
Wale ambao walikuwa wanijua, huyu si ni Muna, huyu ni Madam Strong.
Ah.
Wengine waliingia inbox kunipongeza, we mashallah, mpaka umevuka daraja umeenda kwa Jimbo Media.
Ah, sure.
Nasema alhamdulillah.
Okay. Ni comments gani katika zile comments ambazo ulizisoma ikakupatia nguvu zaidi?
Hivyo. Ni comments ambayo nilisoma ambao, hey, Muna usi give up kama umefika kwa Jimbo Media, wewe shikilia hapo hapo.
Mm.
Kwa sababu hiyo ni account kubwa na Jimbo Media nataka kupeleka pale.
Okay. Yeah.
Kasema hapa itabidi nisafishe viatu vyangu nivivae nivikaze kamba vizuri.
Yeah. Kwa hivyo tukisema kwamba kufanya kazi Jimbo Media ulikuwa unajiona kama kwa namna fulani umetoboa kwa
Ndio. Ndio. Mimi kwangu nilikuwa naona hivyo kwa sababu kwa ni ndoto nilikuwa natamani.
ulikuwa unaona umetoboa. Sure.
Kwa sababu nasema nikija nikifanya na Bujra, mimi Bujra atanipeleka pahali.
Okay. Yeah.
Na vile vitu anavyofanya, vile anavyo, alafu sasa Bujra yeye ndo mwenye kuandika script ni yeye, yeye ndo director, yeye ndo kila kitu, kamera ni yeye.
Okay. Mm.
Sasa nikasema mimi pale sitakuwa mwigizaji tu.
Mm.
Nitajifunza kitu hichi, nitajifunza kitu hichi. Mambo mengi nitajifunza.
Okay. Mm.
Kutoka kuongea na watu, maana Bujra anaenda kila pahali, mara interview nitaenda kuongea na watu hivyo. Sasa nikawa niko na imani kuwa huyu Bujra mimi atanipeleka pale ambako mimi nataka.
Okay.
Mimi mwenyewe ndio.
Ah. Na sasa unajiona kweli umefika pale ulikuwa unataka?
Ya, alhamdulillah. Bado niko chini lakini hapa nilipofika siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya, kama sio Bujra mimi usingenijua.
Sure.
Ni hapa nilipofika, yani amenitoa kule chini ambao saa hizi naweza kupita pale nikajua na huyu ni Madam Strong.
Mm.
Huyu ni mke wa Bujra, vile kitu tukifanya huyu ni mke wa Bujra.
Yeah, true.
Sasa ni yeye sababu.
Okay. Okay.
Ya.
Bujra ni mtu aina gani? Vile unavyomjua wewe.
Mimi Bujra ni mtu mwingine mzuri sana.
Ukisema mzuri, unajua unaweza ukasema mzuri.
Ya, ni mzuri na Bujra pia ana ukali, lakini si ukali ati kwa kila wakati anakusemea ukali, ukali katika kazi.
Ah. Okay.
Anataka kitu chake kiwe vizuri.
Mm.
So akikupa scene akikwambia ufanye hivi ufanye hivi, lazima hiyo scene ufanye, na ukiingia location kila mtu anafaa awe makini.
Yeah.
Si ati umeingia location wewe uko na simu, Bujra huwa hataki hiyo.
Ah.
Akisema hii script inasema hivi na hivi, basi wewe unafaa usikize, ati baadaye nilikuwa nafanyaje, hiyo utamkasirisha Bujra.
Mm. Mm. Okay.
Lakini tukitoka hapo tunataniana.
Mm.
Hata by the way mimi huwa Bujra simuiti Bujra, huwa namuita Saloboy.
Wamuita Saloboy.
Yeah.
Okay.
Ile mwanzo mwanzo nilikuwa nikimwogopa, lakini nikija nikakaa naye, ambua mtu kaa naye ujue tabia yake.
Yeah, true.
Sasa mimi kwangu mimi siwezi ukamsemea vibaya yule mwanaume.
Okay.
Ndio.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nafikiri kumekuwa na watu wengi nyuma kabla wewe uje, na nafikiri kila mmoja alikuwa hapo akatoka, kuna vitu ambavyo viliendelea. Bila shaka unajua ushakutana navyo, kumekuwa na ABCD nyingi, kumekuwa na pisha nikupishe nyingi sana.
Ndio.
Ile kwamba wewe unataka kuingia kwa Jimbo Media na kumekuwa na hizi story nyingi ambazo zinazungumziwa. Kwanza ulikuwa umejihami vipi ukasema kwamba acha niingie hivyo hivyo, lakini pia ningependa kujua baada ya kuingia hapo yale ambayo walikuwa wanazungumza kufikia sasa hivi katika yale watu walikuwa wakiyazungumza, wewe unahisi kwamba yalikuwa na ukweli ama ilikuwa ni story tu za kutengeneza?
Sasa yale ambayo yalikuwa yakiongelewa, yale ambayo mimi pale Jimbo Media nipo, wajua naangalia maisha yangu.
Wale watu sikuwakuta. Sasa siwezi nikasema ni ukweli wala ni urongo, kwa sababu niweza kusema ni ukweli kumbe ni kitu cha urongo.
Ah, okay. Mm.
Alafu mwisho ikawa ni sio vizuri.
Okay.
Alafu ni hizi story story nilikuwa hata nishawahi kuambia wewe ukiingia pale kwa Bujra pale lazima Bujra ataenda na wewe.
Ah. Tena naye.
Aya, hata hivyo hivyo pia kwa namba kwenda wewe Bujra wewe yapita na wewe tayari twajua tayari. Sasa nasema haya, hiyo ni yangu mimi mwenyewe najua iwe ni tayari iwe si tayari.
Mm, mm. Oh, yeah. Okay.
Lakini mimi najua nafuata nini pale kwa Bujra.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hivyo yale maneno kwa namna fulani hayakufanya ukakuwa na uoga ule, unajua ile watu kama kuna hichi na hichi kinazungumziwa.
Sasa wajua vitu vingine wajua ukiwa unataka jambo kama naongea mara pili sasa.
Yeah.
Usisikize ya watu. Wewe angalia yako. Ukiangalia yako basi utaende. Lakini ningekuwa nasikiza nangu mimi ningekuwa saizi nishatoka pale kwa Jimbo Media.
Mm.
Lakini hao ni wao nyuma, lakini saizi ni sisi mbele. Sasa sisi wa mbele tuangalie yetu, hao wa nyuma acha yabaki huko nyuma.
Okay. Sure. Okay.
Ndio.
Mtu wa kwanza kumtext kwamba naenda kukutana na Bujra alikuwa ni nani?
Ni brother yangu.
Okay. Kitu gani alikwambia baada ya kumwambia kwamba naenda kukutana na Bujra tunaenda kufanya kazi?
Brother yangu aliniambia, ehe, nenda sasa kwa Bujra wewe, mimi najua Bujra atakuwa shemeji yangu.
Ah. Eh. Ah.
Haya, aliniambia, lakini akanambia okay, kama unaenda mimi nakuombea, lakini wajua Bujra wewe unasikia zile story, sije ikawa kweli.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe uchunge huko.
Ah.
Nikamwambia wewe sijali, lakini alisema okay, mimi nakutakia heri wewe. Hii mitandao maana ukienda pale utaonekana, uichukulie vizuri, usichukulie vibaya.
Okay.
Nikasema okay, thank.
Sahii una muda gani kufanya kazi na Bujra?
I think ni kama 2 years and a half hivi, yeah.
Ah, congratulations, umekaa.
Thank you.
Hiyo kukaa muda wote hiyo inakaa kuna kitu sana special sana, umekaa sana muda mwingi sana.
Si, hakuna kitu special. Ni hivyo hivyo ni kwa sababu gani najua mimi ni king'ang'a kwa Bujra. Mimi huwa nalazimisha yani.
Ah, okay.
Hata yeye mwenyewe huwa yajua.
Ah,
Tuweza tukakaa hata kwa saa ingine ni siku ya kufunga, mwambia, ai, Salo boy, kwani hatuingii location?
ah,
Hayo mpaka ananiambia, kana wewe Madam Strong wewe huwezi ukatulia nyumbani.
okay.
Sasa mimi huwa napenda hata saa ingine tukienda tukiwa hakuna shoot na basi kama huna shoot naenda kushoot watu wengine, saa ingine wana shoot wengine. Hebu nichukue kwa sababu gani nasema vile nataka kujua.
Oh, sure.
Sasa huwa nataka niwe naye tu karibu.
Okay.
Kwa sababu mimi pale nilipofika pale nilikuwa sijui kushoot.
Ah, true. Mm.
Kuna vitu vingine nilikuwa sivijui, but saa hizi tuweza kwenda location akaniambia kama cameraman yuko peke yake, akaniambia Madam Strong, shika hiyo simu, wewe kaa position hii na wewe akashoot, tuna shoot.
Mm. Mm.
Saa ingine kama yeye hakuna, siingii kushoot lakini kuchukua simu, lakini mimi ndo na shoot ya.
Okay. Mm. Ah, yeah, true.
Sasa hapo yeye ndo amenifunza sasa.
Okay. Kuna time nafikiri tulikuja tukazungumza na Bujra kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokea nyuma. Akasema kwamba sahii kuna mikakati ambayo ameweka kwamba akiamua kufanya kazi na mtu itakuwa si kazi tu ya kwamba tunafanya na mdomo tu bila maandishi, yaani kunamaanisha kwamba kutakuwa kuna mkataba wa kufanya kazi. Nafikiri hiyo ndio kitu alikizungumzia, na akasema mtu yoyote atakayejiungana na Jimbo Media lazima kuwe kuna signing agreement fulani hivi, kuna mkataba ambao utakuwa unafanyika. Kufanya kazi na Bujra ilikuwa ni kirafiki tu ama pia wewe ulipata nafasi ya kuandikishana mkataba?
Mimi kufanya kazi maana tulikuwa watatu.
Ah,
Pale hatuja kuwa na mkataba ile, lakini yeye mwenyewe alituambia saa hizi kulingana na zile issue issue, Bujra alikataa sana kusaini watu.
okay.
Akasema mimi sitaki kusaini watu, lakini vile nyinyi mmekuja wacha niwachukulie muwe under kwangu.
Oh. Mm. Lakini hakuwa mmesaini mahali kwamba sisi tunafanya kazi, yani kumaanisha kwamba mnafanya kazi kwenye misingi ya mikataba.
Halikuwa hatujafikia kwa, lakini ilikuwa tuko kwenye hiyo njia ya kusaini sasa mikataba.
Okay.
Haya, akasema nawapa kama mwaka mmoja hivi niwaangalie, maana naogopa sasa kukaa na watu alafu mwisho kizaza.
Yeah. So akawa amepatia kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Lakini nyinyi mmekaa pale miaka miwili na kwa hivyo kumaanisha mwaka mmoja ulipita. Kwa hivyo kuna mwaka mwingine na je?
But kuna ile ya wakisema sasa nyinyi ni Jimbo Media.
Ah, okay.
Kwa hivyo nyinyi mko chini yangu, nyinyi ndio mna control hii Jimbo Media. Sasa nyinyi ni wana wa Jimbo Media.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Na upande wa maokoto kwa sababu mlikuwa kama kazi pale, si ndio?
Ndiyo.
Upande wa hela, furaha ya kazi ni hela tunavyosema. Piga kazi sana, hela nayo inaingia sana.
Ndiyo.
Iko hivyo mpaka kwa Jimbo Media ama kuna utofauti?
Iko.
Hela iko.
Mtu Nashukuru alhamdulillah kile anachotupatia, tunashukuru kuliko kukaa bila kupewa kitu kidogo.
Ah. Ah, okay.
Ndio.
So kwenye kile kitu kidogo ambacho kilikuwa kinaingia pale, unahisi kwa sahi vile unavyojiona ulikuwa una deserve kupata kile ama kulikuwa kuna kikubwa zaidi ulikuwa unafaa kupata kulingana na uwezo wako ambao unajiona nao?
Mimi nashukuru kile ambacho Bujra amenipa.
Ah, okay.
Yeah, siwezi kusema ati ilikuwa nafaa nilipe hivi kwa hivi kwa sababu saizi nilipofika hapa.
Mm. Okay.
Nashukuru kile ambacho anipa.
Nyote watatu mlikuwa mnalipwa sawa?
Sawa sawa.
Okay.
Mm.
Hivi ilikuwa ni pesa ngapi?
Hapo there's no comment.
Ah.
Siwezi kukwambia ni pesa ngapi lakini tulikuwa tunalipwa sasa, maana tukilipa kila mtu anaona huyu analipwa zake, sote tunalipa kwa pamoja.
Like, ah, ah. Okay. Kwa hivyo haikuwa kwamba eti ni malipo ya kujificha wakati mkilipwa mko pamoja.
Ndio. Ah, tuko pamoja.
Okay.
Ndio.